Sasa unaweza ukapiga hesabu kiwango cha vijana ambao kama wangetumia haya madawa ya kulevya aina ya bangi, nini matokeo yake?
Kufanikiwa kukamatwa magunia hayo ya bangi ni mwendelezo wa utekelezaji wa mifumo ya jeshi kuzuia uhalifu, ambapo polisi mkoani Mwanza likafanikiwa kumkamata mtuhumiwa Sita Kabuga mwenye miaka 60, mkazi wa Igombe, akiwa na magunia matano ya bangi, ambapo kamanda ya polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro akawajuza wanahabari namna watakavyoshughulika na mtuhumiwa huyo aliyeingiza dawa za kulevya aina ya bangi kinyume na sheria.
Jeshi linafuatilia kwa karibu bangi zinazalishwa wapi kutoka kwa mtuhumiwa huyu, anauzia kina nani, wasafirishaji ni kina nani, na watu wote wanaojihusisha na vitendo hivi watakamatwa, watafikishwa mahakamani kama mtuhumiwa huyu anavyofikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Suala la mauaji ya kikatili bado jeshi limeendelea kuripoti kesi mbalimbali, ambapo Benson Olowochi mwenye miaka 54 amekamatwa kwa tuhuma hizo za mauaji ya mkewe, ambapo alifanya tukio hilo eneo la Capri Point jijini Mwanza mnamo Disemba 20. Kisa kikielezwa ni wivu wa mapenzi, akimtuhumu mkewe mwenye miaka 45 aliyejulikana kwa jina la Elizabeth anatoka nje ya ndoa. Kamanda Muliro akatoa ushauri kwa wanandoa pale wanapoona migogoro katika familia.
Hasa wale ambao wanakuwa na migogoro, ni vizuri wakaipeleka migogoro yao kwenye vyombo vya kisheria au vyombo vya kidini ili visaidie kutatua matatizo ya migogoro hiyo kuliko kuchukua maamuzi ya kufanya vitendo ambayo baadaye vinapelekea kutenda kosa kubwa la kijinai na matokeo yake ni kukamatwa kwa watu kama hawa ambao nimewataja.
Aidha, polisi mkoani Mwanza likatoa salamu kwa wale wenye nia ovu ya kufanya uhalifu kipindi cha sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya na siku zingine zijazo hapa mkoani Mwanza.
Linaendelea kutoa wito kwamba halitasita kumkamata mtu yoyote ambaye anashirikiana na mwenzake au kikundi kupanga njama za kihalifu au kufanya vitendo vya kihalifu au wale waliotenda vitendo vya kihalifu, jeshi litaendelea kuwafuatilia na kuhakikisha wanakamatwa.
Katika ajenda yao ya kuondoa vitendo vya kiuhalifu mkoani Mwanza, jumla ya watu sita wanaendelea kushikiliwa na polisi kwa tuhuma tofauti ikiwemo kuiba pikipiki, sola na redio aina ya sabufa. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.